Baada ya Anmol kuokota gazeti lile ambalo lilikuwa linaonyesha kwamba Mohan alikuwa ni bwana harusi katika harusi moja ambapo alitoroka na kuondoka na vitu vya samani, basi tunaona baada ya wao kuamua kuchoma bendera sasa Mohan pamoja na Sonakshi, basi walipookolewa leo Tatawal tunaona anajiuliza maswali kuhusu tukio lile ambalo limetokea. Anajiuliza ni vipi Mohan pamoja na Sonakshi wameonekana wakiwa karibu na bendera na ni wakati wa usiku huu. Hakupata majibu yoyote, lakini hakutaka kutilia maanani kwa sababu hakuwa ana wasiwasi na wawili hawa. Sasa tunaona siri ya Mohan pamoja na Sonakshi inabaki kuwa siri, ambapo lile gazeti baada ya Sonakshi kuliona aliamua akalimeza kabisa ili lisionekane. Sasa tunaona leo kuna mengine ambayo yanatokea katika familia hii baada ya mganga wa mchongo kuingia katika familia hii. Alikuwa ameletwa na hawa hawa wawili, yani Sonakshi pamoja na Mohan, wahakikishe Anmol anaondoka katika familia hii. Ni kweli mganga huyo alikuja akasema kama mnataka familia hii iwe na amani na furaha, basi anatakiwa kuondoka binti huyu ambaye ni Anmol. Lakini cha ajabu ni kwamba Anmol alikuwa yeye hataki kuondoka, ila Nilam ambaye alikuwa ni rafiki yake ya kindakindaki kipindi cha nyuma, ambapo alikuwa yuko katika upande mmoja, yeye pamoja na bibi walikuwa wanamtetea sana Anmol. Lakini leo kwa siku ya kwanza tunaona Nilam ndo anamchukua Anmol na kumfukuza kabisa katika familia ile. Haikuchukua muda, tunaona mama yake na Anmol pamoja na Anmol na dada yake wanarudi katika familia hii na kueleza yale ambayo yalikuwa yametokea. Tunaona mama anaomba sana binti wao asiondoke, na baada ya Tatawal kuwa ana moyo mgumu, basi kwa mara ya kwanza tena tunaona mama yake Anmol anajimwagia mafuta ya taa ili ajiwashe kabisa aungue. Tunaona bibi alimuomba sana Tatawal amkubali Anmol arudi katika familia ile, kwa sababu tunaona alikuwa anataka sio tu kuchoma mtu mmoja, alikuwa anataka kujichoma yeye, amchome Anmol pamoja na dada yake. Na tunaona kweli Tatawal leo aliingiwa na roho ya huruma, akaenda akazuia jambo lile na akamruhusu tena Anmol akabaki katika familia ile. Lakini Anmol yeye alikuwa bado ana dhamira ya kuhakikisha anamuokoa Nilam kutoka kwa huyu jambazi Mohan. Kwao alimwagia chai kwa makusudi. Wakati anakwenda kujisafisha Mohan, basi aliiba simu yake na kwenda kuificha kwenye mchele. Waliitafuta sana wakiwa wanajiuliza iko wapi, ikiwa imepachikwa katikati ya mchele. Tunaona hakuna kitu ambacho kilifanya kazi. Walijaribu kuipigia simu lakini haikuweza kuita kabisa, haikusikika kwa sababu ilikokuwa imefichwa ilikuwa ni ngumu sana kusikika. Na tunaona baada ya jambo hilo walianza tu kumshuku ni kwamba ni Anmol ndo ameiiba. Leo tunaona Tatawal, Suril pamoja na Sonakshi wanamtoa nje Anmol na kwenda kumpa adhabu wakimfunga kwenye nguzo na kutaka kumchoma moto, lakini Rishi anakuja kumuokoa tena Anmol.